Tatu, Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA kinasikitishwa na haya yaliyotokea ya msiba mkubwa uliotupata na tunapenda kutoa ushauri kama ifuatavyo. Natoa tu ushauri kwa serikali. Serikali iangalie mtu anayehusika na ukataji wa tiketi awe na idadi kamili ya wanaopanda ndani ya vyombo vya usafiri. Mtu anayekatisha tiketi pale ajue anapakia watu wangapi katika chombo hicho siku fulani, siku hiyo anaosafiri. Pili, mtu anayehusika na idara ya mizigo awe na idadi kamili ya uzito unaosafirishwa na chombo husika. Na tatu, wakati umefika kwa sehemu zinazohitaji vivuko kupewa kivuko vya kisasa kama ambavyo serikali inafanya kwenye usafiri wa ndege za kisasa, kama vile wapate watu vivuko vya kisasa. Kwa sasa ni mambo ya kustaajabisha. Tunakuwa na ndege nzuri, tunazipenda, zinafaa, na watu wetu huko vijijini huko hawana usafiri wa kutosha, hasa katika sehemu mbalimbali, Malagarasi, nani, Kilombero huko na Envi na vitu vya kazi. Kwa mfano ile meli ya Liemba ilishachoka sana, ina miaka 100 na zaidi tangu koloni, na imeng'ang'ania iko pale pale, na sisi tunapakia watu kutoka pale kwenda huku Miobozi, kwenda huku Karenga, kwenda huku wapi huku Kigoma, sehemu za Kigoma kule. Ni hatari sana ile, ni hatari sana. Huku kwenda Mwamgongo, huku kwenda Kagunga, huku ni hatari sana, ni hatari sana. Watu hawana vyombo, watu wapatiwe boti za kisasa. Serikali sio inafanya, haina interest. Serikali najua hii haina interest ya pesa. Interest yake ni kutoa service kwa raia, na ndio jukumu lake la kwanza. You provide service to the people, ndio jukumu letu la kwanza, ili watu wetu tusiwe tunaanza kulia tu, na sisi tutachoka kama alivyochoka rais, kwa sababu watu wanaokufa ni wengi. Maana hata vita mnapigana kuua watu 400, 200 mara moja hivi kwa dakika moja, ni kitu cha ajabu. Hiyo vita ni vita ya ajabu. Kwa hiyo sasa sisi tunaomba serikali ichukue hatua hizo. Na nne, tunasema kwamba pia serikali itazame upya uendeshaji wa mabasi ya mwendo kasi Dar es Salaam, uwezo wake wa kupakia, si ndio? Wanakata tiketi sasa, hawajui kama watu wanaingia ni wengi. Huyu mkatisha tiketi anajua nini? Au ndio kaambiwa ndio sera zenyewe za kupakia tu, wewe pakia hawa waingie tu. Waingie vipi? Waingie vipi pale Magogoni? Watu wanaingia tu, na watu hawa wakiingia, boti linapokaribia kufika wanasogea mbele. Tena hata haijapiga nanga washasogea pale mlangoni. Si kule kutakuwa na uzito, kutapata uzito. Kwa hiyo kule na haya yaliyotokea huko yanafanana na haya. Watu wameshakimbilia mlangoni pale. Wanataka kutoka. Na wanataka kutoka ndio, wanashauku. Weka askari walinde, waziwie wale wasije hapa. Kwa mfano kwenye ndege, sisi tunapanda ndege, mtu asogei pale kushuka. Mpaka ndege imesimama fule. Sehemu yake imeshuka, kila kitu imeweka na imeshusha ngazi na kila kitu. Watu sasa wanaambiwa haya disembark. Wanafanya disembark, wanashuka kwenye ndege. Kwa hiyo na hivi vyombo vya usafiri ni tabia yake ni hiyo, na hawa watu wana tabia hiyo iko ndani ya nafsi za watu. Tunamwomba yeye apokee hizo pole, na Chama cha Ukombozi wa Umma bado kitaendelea kutoa pole kwa rais na kwa niaba ya Tanzania mpaka pale serikali itakapowajibika kikamilifu kwa wananchi wake. Tunaelewana? Halafu tunasema Chama cha Ukombozi wa Umma kinapenda kushauri serikali pia kuwa badala ya utaratibu wa sasa wa kusubiri matukio ya hatari yatokee ndipo ianze kuwajibisha watumishi wake, inatakiwa ifuate kanuni na taratibu za mfumo mzuri wa utumiaji wa vyombo hivi vya usafirishaji kwa kufuata maelezo ya watundaji wa vyombo hivyo na watengenezaji wa vyombo husika. Wafate ushauri tu. Ni kama kawaida ya gari. Gari tunapata sisi. Ukiwa hii gari ikifika kilomita hizi naandika pale.
Unafanya service, unacheki vyote, unacheki, unabadilisha mafuta, yani unakumbushwa. Sasa wao serikalini huko mimi sijui kama mtindo huo unatumika au umesemwa tu kwa maneno, upo kwa maandishi, hauna effect. Lazima wawe na effect. Chama cha Ukombozi wa Umma kinawapa pole wafiwa wote na kuwatakia afya njema wote walionusurika katika ajali hii, na tunamuomba Mwenyezi Mungu awapumzishe mahali pema peponi. Chama cha Ukombozi wa Umma cha Umma kinatoa rambirambi yake ya shilingi 300,000 kupitia account number Nyerere account number 3111 0057246 NMB. Asanteni sana.